Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na hii leo basi nikawa nahisi tu kwamba tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Nakumbuka jana tulikuwa tunaangazia swala hili kumhusu au Mfalme Ahasuero pamoja na malkia wa kwake ambaye basi alifanya mistake. Na baada ya of course mfalme alitaka a catwalk, Biblia anasema catwalk mbele yake na wageni wake, akakataa. Na alipokataa mfalme akakasirika, na alipokasirika akafanya uamuzi akiwa na hasira. Kwa hivyo jana tulijifunza kwamba si vema kufanya uamuzi wakati una hasira, si vema kufanya uamuzi wakati kabisa kimeumana, umekasirika zaidi. Ndio, kasirika si dhambi. Kasirika ni vizuri unapokasirika, usiruhusu hasira ikae kifuani mwako kwa muda mrefu, lakini usifanye uamuzi wakati umekasirika, maana ukifanya hivyo you'll have to regret later. Uta regret later, useme I wish I knew. Naam, niruhusu basi tupate kuendelea zaidi unaposemezana pale I wish I knew. Naam, tuvuke mpaka tupate kuendeleza, tusome pale tulisomea jana, alafu tutaongezea mstari wa 8. Tupate kuna jambo lingine ambalo ningependa tuweze kujifunza leo. Tutakuwa nasoma Esther chapter 1, tutasoma 11 and 12, alafu tuende chapter 2. Badala ya kusoma verse 1 kama jana, tuvuke tusome verse 8. Nataka tujifunze jambo lingine pale asubuhi ya leo. Kwa hivyo karibu tena zaidi. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha kwamba umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link hapa juu and share, na uweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo semezana nami pale, unaweza katuma WhatsApp na kadhalika, au support huduma hii kwa nambari hiyo. Mungu akutende wema. Nitakupa tena pale tukimalizia. Naam, Esther chapter 1 verse 11 and 12. Maandiko yasema vipi? Aliwaamuru hao wamlete kwake Malkia Vashti akiwa amevaa taji yake na ya kimalkia. Malkia huyo alikuwa na sura ya kuvutia sana. Hivyo mfalme alitaka kuwaonyesha wageni wake na viongozi uzuri wake. Verse 12. Lakini matowashi hao walipomweleza malkia amri ya mfalme, Vashti alikataa kutii jambo hilo lilomudhi sana mfalme, akawa anawaka hasira moyoni. Kuna mtu mmoja alisema, I don't know how true that is, akasema kwamba wakati mwingi yule ambao umefika mahali ungependa kuwa mke mrembo, jua kwamba unapooa mrembo, maana Biblia inasema pale kwamba alikuwa mrembo, anavutia sana. Unapooa mrembo pia naye atakuwa na maringo ya kwake, kwa sababu already ana urembo. Kwa hivyo itabidi wakati ulimpenda jua huo urembo, pia itabidi aka urembo aongeze maringo kidogo. Kwa hivyo Vashti naye akaweka tu maringo twa urembo, Kuweka tu maringo, kumbe hakujua. Kumbe hakujua. Maana aliweka maringo, unaona anajifeel, yani unataka mimi ni catwalk? Na mimi hapana. Maybe alijua afikia ni mzaha, maybe aliona tu ni vile ambavyo huwa anaongea, lakini mfalme alikuwa serious, na ikawa basi imejulikana mpaka kwa watu wengine. Na tunapoendelea pale unapata kuona kwamba Vashti alikataa. Na sisemi kwamba usiwe mke mrembo, lakini tarajia tu akiwa na tumaringo kidogo, ni kwa sababu pia ni msupu, kwa hivyo anajifeel, lazima ajifeel. Ukiolewa na mwanaume handsome, nasema handsome, anafika mahali pia kuna tumaringo kidogo, atakuwa na maringo kidogo, lakini maringo ukitaka kuringa, mringie Yesu. Haya, Victor, wacha za ovyo, nimeacha. Naam, verse 8 of chapter 2. Wacha tusome verse 8 of chapter 2. Biblia inasema vipi? Amri ya mfalme ilipotangazwa hadharani, wasichana wengi walipelekwa Susa, mji mkuu, wakawekwa chini ya ulinzi wa Hegai. Esther naye alipelekwa kwenye ikulu ya mfalme, akawekwa chini ya uangalizi wa Hegai, yule mwangalizi wa wanawake. Na nisome tu mstari wa 8. Kile ambacho naangalia pale ni kwamba wanawake wengi ni, kwa mfano sasa hivi kitu ambacho kinaendelea humu nchini ni wakati wamesema nafasi za kazi za kule ughaibuni, na nafasi za kazi hizo kwanza kabisa round 1 ni nafasi za kazi 3,000. Lakini ukiangalia Wakenya ambao wamejitokeza ni zaidi ya 20,000, kumaanisha kwamba Wakenya zaidi ya 17,000 wataachwa nje.
Hiyo ni round one. Kwa hivyo sinapoangalia pale napata nafasi ni chache, lakini hii wana wamejitokeza. Naangalia same na wakati ambapo Vashti alifanya maringo ya kwake na akapoteza umalkia wake. Naam, kwa hivyo nikawa na tafakari hivi. Kuna kitu huenda labda unakichukulia kimzaha mzaha. Kuna kitu labda maybe you are taking it for granted. But haujui ni watu wangapi wanang'ang'ana kupata hicho kitu ulicho nacho. Wafika mahali unamlaumu Mungu kwa sababu haja kufanyia kitu fulani, na you are taking for granted what God has already given you. But haujui kuna watu wangapi wanatamani kile tu ulicho nacho. Kile unaona ni kibaya. Kivipi? Una gari ambalo unaona ili gari imekaa nalo sana, tamani nipate gari jingine, lakini kuna mtu anaangalia anasema hii na huyu ili gari yako nalo, Mungu ukinipa gari kama hili tu, kama hili tu. Yaani anatamani kile ulicho nacho na wewe una take for granted. Niliona kisa kimoja kwenye mtandao, of course kwenye was it TikTok or Instagram, whichever, ama Facebook, whatever, one of the many social medias. Kuna mtu mmoja ambaye alifika mahali akawa amekasirika na mke wake. Sijui mke alikuwa amemkosea nini, mwanaume akakasirika. Na alipokasirika, na ilikuwa asubuhi, ilikuwa jioni. Nafikiri jioni, Friday jioni hivi. Kwa hivyo amekasirika, anachukua vitu za mke wake, anatupa nje, anamwambia rudi kwa mama yako akufunze tabia. Wewe ni I regret marrying you. Anatupa pale, akiongea vibaya, anaongea, anatupa, anamwambia please mume wangu nisamee, nisamee. Anajaribu ku apologize lakini mwanaume amekataa. Amekasirika, anamtupia vitu nje. Jirani akaangalia akaona, huyu anatupia vitu nje, mwanamke mrembo huyu, mbona huyu anafukuza mwanamke anafiga vizuri hivi? Akaangalia Victor leo nimeamua sawa. Kwa hivyo akaangalia vile yule anatupiwa, akitupa hivi amerudi kwa nyumba kuchukua vitu za mwisho kuchukua tu atupe. Huyu jamaa jirani, mwanaume ambaye ni bachelor, ako hapo hana mke, ako tu. Ai, akaona unafukuzwa. Akaenda akaambia mwanadada, pole umerushwa chini, pole pole kwa maumivu, kama amekukataa mimi sijakataa, kuja tuende kwangu. Jamaa anatoka kule ndani anapata huyu ameshikwa mkono vizuri, anamuingiza kwake kwa nyumba yake, na huyu ni bachelor. Hii mwanaume akaona, yani wewe unafukuza mke na kuna mtu hapa anasema hata hakuna haja aende kwao, wacha mimi nimchukulie tu hapa. Mwanaume alibadilisha akamwambia, wewe achana huyo, achana mke wangu. Kisa si ulikuwa unamfukuza? Si ulikuwa unamfukuza? Akaja akamwambia hapana, achana mume wangu, mke wangu, akamchukua, akamshika mkono tena akamrudisha kwa nyumba. Akamwambia wewe usirudie tena. Lakini you see, ameona hii. Yaani mimi natupa huyu na kuna kifisi tu pale nje kilikuwa kinangojea nitamtupa lini. Kinataka kumchukua, yani hivyo tu. Naangalia naona kwa real life kuna vitu ambavyo twatupa kama huyu mwanaume ambaye alikuwa anatupa mke wake. Kumbe kuna mwingine anatamani anasema, hey, huyu mwanaume si alibahatika, alipata mke mzuri sana. Sasa ukiangalia unaona kuna vitu ambavyo you are taking for granted. The position that you have at work, nyumba ambayo uko nayo tayari, familia ulio nayo, afya ulio nayo, sura ulio nayo, yani chochote, gari ulio nalo, baiskeli ulio nayo, kile ulicho nacho tu, yani vile Mungu anakufunulia maneno. Kuna watu wanasikia tu vibaya. Ukikaa hivi unaota ndoto Mungu amekufunulia kitu ambacho kinafanyika. Kuna mtu anasikia tu vibaya. Kuna watu tu, kunao tu, wako tu, wako pale wana roho chafu ajabu. Na ningependa kuambia kwamba now, don't take for granted what God has given you. Kuna vitu ambavyo huenda hajakupatia kitu fulani ambacho unatamani, huenda hajakufanyia kitu fulani ambacho unataka kufanyie, lakini usikasirike ukiona, ukitazama tu vile ambavyo hajafanya. Kumbuka pia vile ambavyo amefanya. Ametupatia oxygen ya bure. Kumbuka wakati wa COVID-19, watu ambao walikuwa wanalipia oxygen, it is so expensive, lakini Mungu ametupa bure, ametupa afya, twatembea. Wengine wameaga dunia, tungali tu hai. Katika nyakati of late tumekuwa na maafa mengi, abduction, watu wanatekwa nyara, akipatikana ni maiti, sijui sehemu fulani zimekatwa, sijui mwingine amenajisiwa, mwingine. Kuna visa vya ajabu ajabu. Kwani wewe na mimi tulimpatia Mungu nini tuwe hai siku ya leo? Kwa hivyo tunahitaji kumwambia Bwana asante, lakini instead we are there complaining, complaining. Saizi watu wanalia uchumi uko vile uchumi ulivyo na kadhalika. Naam, lakini Mungu amekuhifadhi. When things zinainuka juu, Mungu anatuinua a standard higher, lakini huoni hayo. Tunaona tu complain. There are things we are taking for granted. But let me tell you, una watoto ambao umewazaa kwa njia nzuri tu, umewazaa watoto wako vizuri. Kuna mtu kupata mtoto mmoja hivi, mmoja hivi, inabidi agharamike maelfu ya mapesa kutoa kwa sababu ya mtoto, mke ako na complications na nini, anapelekwa sijui hospitali wapi, referral wapi, ili apate mtoto huyu mmoja.
Wewe una watoto wanakuja tu, hata wengine unapata umejifungua ukiwa kwa nyumba, hata ukumbuki hilo, una complain tu. There are things we are taking for granted. Vashti alifika mahali ikawa mzaa tu, unajua ni kawaida, mimi ndio malkia, mimi. Wakamwambia akasema, na hiyo no, akakataa. Hakujua kusema no kwake raundi hii. Maybe it was not the first time ye kukataa. Maybe, I'm just thinking, maybe it was not the first time. Lakini raundi hii hakujua kwamba kitamramba. Hakujua, lakini kikamramba. Ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie. Kuna vitu vingi ametufanyia. Tusio watu ambao we are so ungrateful. Hatuna shukurani kwa Mungu kivyovyote vile, bali tuwe na shukurani kwa Mungu. Tumwambie Bwana, twasema asante kwa yote ametendea, twasema asante. Weza mshukuru, enda unafunga na kuomba kumwambia Mungu asante. Wafika mahali wamwambie Mungu asante kwa matoleo yako, una support kazi yako. Kama vile mtu ako hapa anasema, Victor, ningependa kusupport ministry hii, ningependa kusupport channel hii izidi kugrow. Unaisupport kupitia kwa maombi, unaisupport kupitia kwa fedha zako, na hiyo pia ndio njia moja unamwambia Mungu, Mungu asante kwa kupitia kwa channel hii nimepata kujifunza ABCD, nimepata kubarikiwa hivi, na ningependa kusupport channel hii. Unasema kwamba Victor, ningependa kunywa kikombe cha kahawa, ni sawa, lakini popote pale ulipo, zaidi ya yote, let us not take for granted what we have. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa, kuna nafasi ambayo Mungu amekupa, don't take for granted. Kuna vitu wachukulia hivi hivi tu, na kuna watu wanavitamani. Maana mbona niseme hivyo? Kwa sababu ukiangalia katika mstari wa 8, Biblia inasema kwamba amri hiyo ilipotangazwa hadharani, wasichana wengi, kumbe walikuwa wanaona tu Vashti yako pale, wanasema hii imeenda. Lakini Vashti alipotolewa akasema hii maybe ni opportunity yangu mimi kubadilika kuwa malkia. It is my chance. It is my time. Do you know how many people are praying to get your position at work? Do you know how many? Do you know how many people wanaomba kwamba wapate nafasi ulio nayo kwa ndoa yako? Kuna wengine wanaomba tu mwanamke si akufe ndio mwanaume anioe, huyu mwanaume si akufe ndio nioe bibi yake. Yaani kuna wako tu pale wanavizia watu. Men are wicked. Wanadamu, they are so wicked. Usafutwe kazi ndio mimi niajiriwe. Wengine wanakuombea kufa. Ni Mungu tu ametulinda. Ni Mungu tu ametukirimia. Na kila ambacho nahisi kuomba asubuhi ya leo, anybody ambaye anaomba for your downfall, I pray that whatever shimo ambaye anachimba aingie mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana vengeance belongs to God. Mungu tupiganie kwamba chochote mtu anachokipanda avune mwenyewe, ambacho ni kiovu avune mwenyewe kwa jina la Yesu. Anyway, haikuwa niende kule, lakini zaidi ya yote nikwambie kwamba don't take for granted anything. Maana kila ambacho nachukulia hivi hivi, wakidharau dharau tukiona hakifai, kuna watu wanakitamani. Mungu atusaidie that we may value kile tulicho nacho kabla tukipoteze, ili tuje kuregret later, bali tukivalue ndio tusikipoteze, tukidumishe zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. You know, kuna wakati fulani nikiwa bado niko chuoni, kuna simu fulani nilikuwa nimepewa. Simu ilikuwa na carrier kinono kikubwa hivi. Simu ya kitambo ilikuwa network yake inashika tu ukiwa town Nairobi. Ukifika Ngara kuelekea estate, ama ufike ukuje ufike Capital Mall, ama ufike Nyayo kama unakuja na hii barabara nyingine, ama City Stadium, ama ufike Westlands. Yaani ilikuwa inashika hiyo radius, kutoka town mpaka Ngara, uzunguke Westlands, ukuje upite Upper Hill, uende Nyayo, uende City Stadium hivyo. Naam. Kwa hivyo mpaka Pangani huko huko kinazunguka hivyo. Kwa hivyo basi ilikuwa ukitoka nje hiyo area network inapotea. So nikasikia ikisimu, nilikuwa nasikia vibaya. Kisimu ni kiovu kinashika vibaya. But by that time simu hazikuwa common sana. Kwa hivyo nilikuwa among the few. Na nilikuwa nimebarikiwa na dada fulani ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kampuni fulani na akanibariki nayo tu. So nilikuwa chuoni. Kwa hivyo nikafika mahali nasikia vibaya. Siku moja nikiwa kwenye matatu nikaibiwa hiyo simu. Nilisikia vibaya. Na sasa nilikuwa naona na take for granted hii kisimu, but wakati iliibwa ndio nikasikia kumbe ilikuwa kitu ya maana. Please don't take for granted what you have. Utakuja kuipoteza, utaregret sana. Mungu atusaidie tena zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Ukitaka tuombe kwa pamoja au kuwa baraka kwa ministry hii na zaidi ukitaka kusupport na vile vile pia tuombe kwa pamoja, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukimbia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe na click notification bell iko hapa kando. God bless you. I love you all. Subscribe. Bye bye.